Amesema pembeni ana mkongwe pale Rashidi Matumla, tukamuuliza vipi kocha wako wa zamani hakutoshi, akasema amepania. Unasemaje wewe?
Yaani nachomlaumu kwamba akaenda kwa kocha wiki mbili. Jamani, si matatizo atafuta. Atafuta baadaye watu wamshue kocha wetu Matumla, labda zetu wamshue vyeo kwamba kamfundisha Matumla hakika kapigwa, inakuwa inahuzunisha sana. Kwa sababu yani siamini mimi kama mimi ni mwana michezo. Mtu anaenda kambi kwa mtu, angeenda angempata miezi miwili, miezi mitatu akatrain. Sasa pale kaenda kunitishia mimi kwenye vyombo vya habari, nikaona kama yuko pale na status mimi naangalia na wewe shenzi type. Yaani kipigo kiko pale pale. Sijawahi kukosea hata siku moja. Yaani sijui, yani sijui Mungu yupo.
Sawa sawa.
Lakini kwa sisi binadamu, vita binadamu hivi, Mwenyezi Mungu anakaga pembeni. Kwa hiyo kipigo mimi na kiko pale pale. Na kama kisasi, kisasi kwa mkewe, sio kwangu mimi. Mimi nafanya kazi. Ila kesho nitauliza mashabiki, jioni nitakupa jibu. Unataka nimpigie Sosbo au Orthodox? Wataniambia. Na nataka nimchinjie huko au nimchinjie kichogoni? Mashabiki zangu watasema. Lakini Nasibu kipo kiko pale pale. Yaani sipapalike tu kwa sababu kaona maji madogo bata, hapa kipigo kiko pale pale. Yaani sijawahi kukosea kwa bongo hii.
Amesema yeye Tanzania hajawahi kupigwa mara mbili.
Mimi nampiga mara kwanza sema yeye bongo sparring nikamlaza. Sasa hivi hata mara mbili. Matatizo alionayo kesho yataendelea. Yaani kipigo kiko pale pale. Yaani siamini.
Ibra, unaweza ukapokea rematch baada ya hii bouti.
Kwanza nitaangalia nimempigaje, yeye ndo atasema nataka rematch au hataki. Sababu kipigo ninachompiga kesho na maana kabisa mwalimu wake. Kwanza yeye ni ex wangu kwanza. Kama mko mjua Tanzania. Nasibu ni ex wangu ambaye alikuwa zamani niko naye, lakini nikampiga akakimbia nikamfukuza. Sasa ikaja kwamba msamaha tena nataka mume wangu nirudie. Kwa hiyo mimi namrudia kweli na namrudia vibaya sana. Yaani mrudi yangu yani sio ya kawaida. Unajua sio mapenzi ya kisha afu baadaye ex kaja kusema naomba msamaha mrudie. Lazima ukae mguu ndani mguu nje, lazima uwe makini kwamba kwa nini arudi kwangu mimi. Kwa hiyo mimi nishajua. Na style anaingia nayo kesho nishaijua. Ndio hii itampiga mapema sana. Yaani na uhakika, yani Mungu wetu tusamee binadamu, tuko duniani hapa lakini vitu tunavyotaka wengine wanajitakia wenyewe. Sisi wenyewe tunafanya tu tunatekeleza, lakini watu wanajitakia wenyewe. Kwa Mwenyezi Mungu pokee timu moyo moyo Nasibu kesho unakuja huko. Yeah.
Ibra anadai Nasibu wewe umebadilika sana, umekuwa Zuena, umekuwa bondia wa mitandaoni. Unasemaje pia?
Yaani mimi bondia wa Tanzania, bondia mitandaoni, na nasema tu kauli moja leo kesho, leo kesho. Leo mabondia wa kunipiga mimi Tanzania hakuna. Nchi ya Samia Suluhu Hassan bondia kunipiga hakuna.
Kwa nini?
Eh? Najiamini ninachokifanya. Yaani najiamini ninachokifanya, yaani najiamini na uwezo wangu, najiamini na makocha wangu, kina Kapteni Ugo, Master Kinyogoli, najiamini ninachokifanya. Kwa hiyo ni uhakika. Vitu vinavyotoka kwenye mitandao vile, yani ndio na ulingoni niko hivyo hivyo. Nampiga huku nambusu kesho hiyo.
Lakini Ibra, boti ya kwanza ilikuwa ni umeshinda kwa pointi. Pengine hii hapa tunaweza tukashuhudia KO.
Yaani sasa hivi washughulika nini watu wa mabibo kwanza msinichukie. Kwa hiyo akija hata mimi nitakuja na ambulance yangu kutoka Perfect nini yani hawa Royal Polyclinic. Nitakuja na ambulance yangu, maana naona ambulance labda ya lobby inaweza ikawa chache, ikawa isimtoshe. Kwa hiyo itampeleka fasa fasa. Kwa hiyo naomba tu kwamba kesho nitakuja na ambulance yangu na daktari wangu, nitampa Nasibu kwa sababu Nasibu ana daktari. Wanakuja na wacheza karate, sio wanakuja kufanya mazoezi ya makarate, sio yani wanakuja hapa kutishatisha watu na mifarasi ile. Yale vitu vingine kwa Tanzania hii. Bwana tubadilike kwanza. Mimi yani yote sasa kuongea sana lakini kipigo kiko pale pale.
Lakini Ibra
Kwa nini kila bondia unayempiga anataka rematch?
anataka rematch.
Kwa sababu tumeona hivyo kwa Saidi Chino na mabondia wengine.
Njaa maskini. Mimi nikiwapiga ujue na hapa rekodi. Yaani njaa inauliza mimi nikinipa mimi yani nawakaribisha mjini wanajulikana. Kwani mbona wanataka mimi Ibra kwa sababu imadi wapate nini upate kudandia kwa nyuma. Hata wanakosea wanadandia kwa mbele. Ndio hicho kinachoagiza mimi nawapitia. Kwa hiyo wanachokosea ndio hicho. Kwani wanakuja pale kwa shida zao, njaa zao, limadi kwamba kisa na Ibra bwana mimi nitaonekana. Yaani wanakuja kuonekana, sio kuja kunipiga.
Sahihi kabisa.
Wanakuja kuonekana. Na yani nasema kwa sababu Nasiba kidogo naona kama Nasibu yupo yupo kidogo, lakini nataka kidogo naye nimsafishe. Kidogo aanze kuonekana kwenye mtandao kwamba Nasibu anacheza na Ibra hivi na hivi, ndio hivyo yani. Shida ni kitu kibaya sana.
Kocha, kwa upande wako sasa maandalizi yakoje?
Naam.
Tumemwona upande wa pili yupo Master Rashidi, na wewe kwako Ugwa unazungumziaje maandalizi?
Mimi nazungumza kwamba katika maandalizi tumemaliza, sisi tumemaliza muda mrefu tu, unaona. Yaani sisi tulikuwa tunasubiri tu siku ambayo ifike tumalize kazi yetu. Sasa kwa hiyo kwa sababu kesho ni siku ambayo ya kumaliza, yani kuhitimisha tuseme. Unaona, kwa hiyo tunalihitimisha ile ambayo tukopo tumeliandaa, tunamaliza. Ndio maana ushaambiwa kwamba ligi ya ambulesi, unaona. Sasa ambulesi ujue kwamba mtu mpaka akwambia kwamba ligi ya ambulesi si kitoto ujue. Tumejiandaa vizuri. Kwa maana hiyo yes kaenda huko, si tunamaliza mara moja tu pambano hili, unaona.
Sisi tuko pale pale, hatuhami.
Yaani hicho kisasi anasema kisasi, kisasi yake hicho kisasi kwa bondia ambaye amkalie bondia kufanyia kisasi bwana.
Sisi hatuhami. Kwa mkewe.
Umeona? Kisasi sio kwa Ibra, umeelewa? Yeye ametaka kuja kurudishwa mjini kucheza na Ibra, arudishwe mjini aonekane. Umeona kwamba amecheza na Ibra, basi ajulikane kwamba amecheza na Ibra, unaona, kurudi mjini, lakini kichapo kiko pale pale.
Kocha Ibra amesema hapa Tanzania hakuna bondia yote ya kumpiga. Tafsiri yake kuna vitu vingi ana download kutoka kwenu.
Kweli hamna Tanzania hapa ambapo bondia ambao kuweza kumpiga. Hakuna, umeelewa? Mimi nakwambia Tanzania hii hakuna bondia kumpiga Ibra, umeelewa? Yaani hao wanaishi maisha ya kukalili. Wanamuona tu Ibra, ni Ibra mzuri wa sura. Ibra kwa lakini katika masuala ya kumvisha glavu kazi unaipata, yani hapo utakatika, utavunjika mbavu, umeelewa? Yaani ndio training ambayo tunamfundisha.
Ibra, neno la mwisho kwa mashabiki zako.
Neno la mwisho naomba tu kwamba kwa niambia tu kwamba kocha Abdul hajiamini, yeye si kocha. Kama ana hakika mmeto anipiga pale, wangekaa tu pale pale gym kwao. Sasa kwa nini wakatoka pale wakampeleka bondia kule mtaa wa pili, mtaa wa saba? Ex wangu wamempeleka huko, ex wangu wangempeleka hata kwa babake wa zamani. Nikisema kwa kidogo ningewapiga kwa kuheshimu, lakini wamepeleka huko wenyewe muona labda ndio ukombozi. Lakini yule ibidi apeleke kwa kina mzazi, kwa walimu wake na Ibra kule ndio angeenda akajitune fresh. Na chingine cha mwisho naomba ongee mwenyekiti wangu alimpiga Saidi Chino huyo hapa. Anaitwa Madobe. Yaani huyo ndio kila kitu, yaani huyo ndio.
Kuelekea kwenye hii fight, Kisasi ni Haki imekuwa ukizungumza sana, unazungumziaje maandalizi yako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Napenda tena kuwashukuru uongozi wangu wa Fei Heroes. Mmeniandaa vizuri, akiwemo kocha Rashid Matumla alikuwepo kutoa support katika hii fight. Ndio maana nazungumza kisasi ni haki na lazima nikilipe. Mimi hapa Bongo sijawahi kupigwa mara mbili bro. Kwa hiyo ni lazima nikilipe kisasi.
Lakini umemwona Ibra amesema mtoto kautaka na anaamini kwamba anaweza kukupiga tena. Kwako una tafsiri vipi hizi kauli zao?
Huyu ni bondia mitandaoni, bondia Instagram, hawezi kunisumbua chochote.
Umemwambia pale atoe sauti, ulikuwa una maana gani?
Anabana bana sauti, mwanamume anakaza kama hivi. Sinaona ninavyokaza mimi.
Kwa Ibra labda na sauti.
Bwana Nasibu,
Kaza.
Kocha njoo, kocha njoo.
kadri masaa yanavyozidi kusogea inaonekana pressure inazidi kuwa kubwa. Tungependa kujua hii inatokana na nini, ukubwa wa pambano ama kisasi ndani yake?
Hiki ni kisasi, lazima kilipwe kwa sababu nimeahidi kisasi na nitataka kisasi kilipwe kwa sababu nimeandaliwa vizuri, akiwemo kocha hapa Rashid ameniandaa vizuri, akiwemo kocha yangu Fei ameniandaa vizuri na makocha wengine wapo wengi tu wameniandaa kuelekea katika hii fight. Kwa hiyo namwambia kabisa hii fight nimepania.
Tumekuona ukiwa na kocha Abduli mara nyingi, lakini sasa hivi tunamuona pembeni Matumla. Pengine ukubwa wa Ibra ndo maana imekulazimu mualike na Matumla.
Elewa neno nimepania, alafu elewa kwamba kisasi lazima kilipwe, ndio maana watu wameongezwa katika kambi yangu.
Nasibu, tumeona mapokezi yako leo kwenye kupima uzito, unaweza kusema umevunja rekodi. Wewe pekee ndo umechukua kijiji chako na umekuja nacho. Nini ambacho unawaahidi washikaji wote ambao wamekusindikiza kutokea pale Mabibo mpaka
Washikaji zangu nawaambia kabisa kwamba niliwaahidi kwamba kisasi nitakilipa. Kwa hiyo ndio maana nao wenyewe wamejiamini na wameniamini mimi kama naweza kufanya kitu, ndio maana umeona sehemu zote tumeteka kijiji na kuja nacho hapa Leaders. Kwa hiyo sasa siwezi kuwaangusha, ndio maana namaanisha nasema hivi, kisasi ni haki na ni lazima kilipwe.
KO haiandaliwi, lakini umemwandalia nini?
Siwezi kusema kama nimemwandalia KO Ibrahim Class kwa sababu bondia Ibrahim Class ni bondia mkubwa, ni bondia mzuri. Kwa hiyo sasa na mimi mwenyewe naingia nikiwa naelewa kama nishapoteza fight mara ya kwanza. Kwa hiyo akili yangu inanituma kwamba Ibra ni bondia mzuri. Kwa hiyo KO muda wote atapojichanganya, round yoyote atakayejichanganya, mimi namaliza fight.
Kocha, kwenye Kisasi ni Haki umepewa nafasi ya kuongeza kitu kwenye akili na ufiti wa champion.
Oscar shwari.
Unazungumziaje ili pambano?
Mimi nachosema tu sina la kuongea mengi, ila kwa kweli kama anataka nani amejipanga vizuri basi, lakini ninachosema kwamba bondia yangu mimi amejifanya, amefanya mazoezi ya kutosha, yuko fiti, anasubiri fight tu.
Kwa experience yako na uzoefu wako kwenye boxing, mara nyingi mechi inakuwa ni ngumu zaidi kuliko mchezo wa kwanza. Kwako umemwambia neno gani ama umemwambia nini Nasibu kuelekea kwenye hii fight?
Kwangu mimi ni mazoezi tu, sijamwambia neno lolote, ni mazoezi, kazi. Kazi imeongezeka zaidi kwa sababu niliona pambano la kwanza lile amepoteza ndio, na sio kivile sana. Sio kivile sana, amepoteza ndio, lakini sio kivile. Lakini safari hii kuna mambo fulani nimemuongezea, ameshika vizuri, tusubiri kesho.
Unatuahidi KO tunaweza tukashuhudia au tukashuhudia mchezo mzuri?
Yaani vyovyote inaweza kutokea, chochote kwenye ngumi yangu, kama utapiga nokote au utapiga vipi. Muda wowote, time yoyote atakapata nini basi anapenya, anakaa.
Nasibu, la mwisho.
Kocha mkuu kwako.
Kwanza kabisa kusema kweli mimi namshukuru Ibrahim Class kwa kupokea hii fight, kwa sababu tulihitaji kucheza naye siku nyingi sana, lakini alikuwa anakimbia kimbia. Kwa hiyo kitu ambacho nasema tena, namshukuru Ibrahim Class, then nawashukuru mashabiki wote, lakini pia namshukuru kocha Rashid kwa kutoa support. Naamini Ibra ajiandae.
Kwa sababu kipigo kitamuhusu. Kusema ukweli, njaa ni mbaya. Tuishie hapo basi.